Kuwarai viongozi wajiepushe na siasa za ubaguzi na kuwataka wazingatie amani haswa wakati huu wa matayarisho ya uchaguzi mkuu. Viongozi wa muungano huo wamewataka wawaniaji wa viti mbalimbali wauze sera zao badala ya kuendeleza siasa za chuki kwenye kampeni zao ili kuepuka hali nyingine ya kuwa na vita na hivyo basi kuongeza idadi ya wakimbizi hao wa ndani kwa ndani. Dorcas Kurui na habari zaidi.
Unahakikishiwa kuwa uko sawa.
Kiongozi wa kundi la wakimbizi Peter Tena aliwarai viongozi wazingatie amani wakati huu wa kampeni ili wazuie vurugu kabla na baada ya uchaguzi.
We would like all political leaders countrywide to emulate such nationalism, patriotism, honesty, to make sure that this country does not go the way of a runoff election. The people of Kenya have suffered COVID. The people of this country have suffered economical problems.
Ruth Wanjiru kwa upande wake amewakumbusha viongozi mbalimbali kuwa wana jukumu la kulinda nchi na kuwataka viongozi wajiepushe na matamshi yatakayozua rabsha.
Wanasiasa watoe, wauze sera zao kwa amani. Uchaguzi si vita. Uchaguzi ni kuuza sera zako, watu waone sera zako ni nzuri, wazifuate. Kwa hivyo tungeomba hizo cheche za maneno, matusi, lugha isiyofaa waziondoe katika ndimi zao. Najua ya kwamba ikiwa wanasiasa watakuwa na nidhamu, hata wananchi wa Kenya watakuwa na nidhamu. Lakini wanasiasa wakikosa nidhamu, hata mwananchi hatakuwa na nidhamu.
Hayo yanajiri huku wagombea wa viti mbalimbali wakizidi kujipigia debe kujishindia wafuasi kabla ya uchaguzi wa Agosti 9. Dorcas Kurui, LookUpTV.